Karibu kwenye channel yetu Focus Msaki Online TV. Kabla tujaendelea mbele, ningependa usubscribe channel yetu. Kama bado subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo tungependa kuzungumzia dalili na ishara ya ujauzito kwa wanawake. Dalili za ujauzito hutofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine, ingawa kuchelewa au kukosa hedhi ni dalili moja muhimu sana ya ujauzito. Ni muhimu kuzitambua na kuzifahamu dalili hizo kwa sababu zinaweza kusaidia kujua kama kweli umeshika ujauzito au la, pamoja na kuweza kutofautisha matatizo mengine yanayoshambulia dalili za ujauzito. Hebu sasa tuziangalie dalili na ishara ya ujauzito. Mosi, kutokwa na damu kidogo ukeni wakati wa kiumbe kikipandikizwa kwenye mfuko wa kizazi. Ingawa sio kwa wanawake wote hupatwa na dalili hii. Kukosa hedhi, hii ni moja ya dalili kubwa ya ujauzito. Maumivu kwenye matiti na kuvimba matiti. Uchovu. Wanawake wengi huhisi uchovu na hali ya kutopenda kufanya lolote. Kupoteza ladha au kuhisi ladha ya chuma mdomoni. Kuongezeka kwa hisia ya harufu kipindi cha ujauzito. Wanawake wengi huongezeka hisia ya harufu, kichefuchefu na kutapika. Maumivu ya kichwa, kizunguzungu, kukojoa mara kwa mara hasa kati ya wiki 6 mpaka 8. Kubadilika rangi kwa ngozi inayozunguka chuchu kuwa nyeusi. Kutamani baadhi ya vyakula na kuchukia vingine. Kupanuka kwa mfuko wa uzazi. Tumbo kujaa au kuvimba. Kununa na kukasirika haraka. Kiungulia au kupata choo kigumu. Kuongezeka uzito. Kuweza kupapasa mtoto. Shingo ya uzazi kubadilika rangi kuwa ya samawati kutokana na msongamano wa damu kati ya mishipa ya vena. Ishara hii hujulikana kama Chadwick sign. Dalili nyingine ni pamoja na mstari wima mweusi kutokea tumboni kuanzia chini ya kitovu, line nigra, kwa kizungu wanaita linea nigra. Mama kuhisi mtoto akicheza. Maumivu ya mgongo hasa mimba ikishakuwa kubwa. Kipimo cha mimba kuwa chanya au kwa Kiingereza kuambia positive. Kusikia mapigo ya moyo ya mtoto, mtoto kuonekana kwenye kipimo cha ultrasound. Hizo ni baadhi ya dalili na ishara za ujauzito kwa wanawake. Asanteni sana. Kama hujasubscribe, subscribe channel yetu ili kupata na kubonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe kila tutapokuwa tunaweka video zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.